Haleluya, yupo chini ya dhambi kila aliyezaliwa na mwanamke.
Amen.
Sasa Kristo alizaliwa na Mariam, lakini Kristo hakuzaliwa katika mpango wa mapenzi ya baba na mama. Na ndio maana kuta Maria yule bikira aliandaliwa kutoka tumboni kwa uzao wake awe mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana uzao wa Kristo haukuwa katika mwili, haukuwa katika mwili wa baba na mama, na ndio maana Maria aliambiwa Roho Mtakatifu atakufunika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hicho kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unaona hiyo? Kwa maana kwamba katika mwili Yesu hakuwa na tabia ya wanadamu ya dhambi. Lakini aliyezaliwa kwa mapenzi ya baba na mama, nyinyi wenyewe ni mashahidi, si mmezaa watoto? Si tuna watoto? Si ndio? Mtoto wako cha kwanza anapopata ufahamu, cha kwanza ni nini? Analeta dhambi. Kwa nini analeta dhambi? Kwa nini analeta dhambi yule mtoto? Kwa sababu wewe uliyemzaa ni uzao wa nini? Wa dhambi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama wewe leo kwamba uko ndani ya kanisa sio uzao wa dhambi, lakini anaoenda kuchangamana nao huko ni uzao wa nini? Anaenda kujifunza nini? Sasa kilichokuwa kinatakiwa kwamba wewe uliyeokoka leo sasa hivi uko katika nyumba ya Mungu sasa. Maana yake wewe sasa unadhihirisha utakatifu. Ina maana mtoto wako asiambukizwe dhambi kutoka kwako, mtoto wako aambukizwe dhambi na walimwengu anaoenda kuchangamana nao, ili akileta nyumbani kwako, akileta chini ya hima yako, wewe upate kumfundisha, wewe upate kumkemea, wewe upate kumwambia hili sicho.
Amen.
Lakini wewe mwenyewe ukiwa ndio chanzo cha kusababisha mtoto huyo apokee uovu, apokee ubaya, apokee yasiyostahili kwako wewe, akienda kule anaenda kukomazwa zaidi. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama unanielewa. Maana yake kwamba hivi wewe sasa hivi ni uzao wa haki, ni mzao mteule. Maana sasa wewe ni mtakatifu kama yeye aliyekuita alivyo.
Takatifu.
Kwa lazima uyadhihirishe ya utakatifu, tabia ya maishani mwako, ili mwanao unayemzaa leo. Nashangaa na nastaajabu kwamba unakuta mtu yuko ndani ya kanisa ameokoka, anazaa watoto, lakini watoto wake kizaa anatoboa masikio. Unajua maana ya kutoboa masikio? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unakuta mtoto wake anamzaa yuko ndani ya kanisa, mtoto wa kiume, mtoto wa kike, anaenda kununulia suruali na mvisha mtoto wa kike. Unajua Biblia kwenye utakatifu inasemaje kuvaa suruali? Eh? Semeni kwa sauti. Mkiona mmenyamaza maana yake mnayafanya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Yaani limegusa, limekwangua pale. Unajua kwa nini unamvalisha suruali mtoto wako ambaye wewe kwenye utakatifu inasema mwanamume asivae mavazi yampasayo na mwanamke asivae mavazi yampasayo. Sasa wewe kama umeenda kwa mtakatifu, Biblia inasema iweni watakatifu kama yeye alivyo katika mienendo yenu Sasa wewe mtakatifu anasemaje kuhusu habari ya mienendo?
Mtakatifu. Yote.
Mwenendo ni tabia. Mwenendo ni mfumo wa maisha ambao sisi tunaupokea kwa Bwana, tunaishi katika ulimwengu tulionao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa unaenda kumvisha suruali ya mtoto, alafu mtoto wa kike unamtoboa masikio. Unajua Biblia Mungu amekataza kutoboa masikio. Unajua? Unajua hayo maandiko? Mnayajua hayo maandiko? Sasa angalia wewe mama mwenye mtoto hapa kanisani, mwenye mtoto aliyeokoka, mwangalie mtoto wako, hujamtoboa masikio? Mtoto wako humpaki rangi za kucha za vidole? Humpaki? Humpaki? Na wewe mwenyewe je, hujapaka? Maana huwezi kumpaka mtoto wako rangi za midomo na za kucha kama mama mtu upaki. Lakini kama unapaka na mtoto afanyaje?
Anapaka.
Haleluya. Sasa sisi kwa wakati wa ujinga ule wazazi wetu walikuwa hawana neno, walikuwa hawana ufunuo, walikuwa hawana ukweli kuhusu Mungu, waliyafanya hayo. Sasa sisi leo tunafunuliwa ukweli kwamba kwa Mungu sasa haya ni makosa, lakini wewe bado wewe unaendelea.
Ina maana wewe uko kanisani lakini wewe huenendi kama inavyokupasa katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hujajua kipi kinachokutenganisha sasa, hiki nisifanye na hiki nifanye, hiki ambacho kina ubaya mbele za Mungu na hiki hakina. Sasa neno la Mungu ndio litakufafanulia wewe upate kuyajua mapenzi ya Mungu. Lazima ulimi wako ubadilike. Lazima mawazo ya moyo wako yabadilike. Lazima mtazamo wa macho yako ubadilike. Sisi wanaume, akipita mwanamke, na kwa nini iko hivi? Akipita mwanamke unamtazama kuanzia kule, si ndio? Alafu unageuza macho kati yanavyo, si ndio? Sio macho hayakuzuii usimuone, na labda uwe kipofu. Hata kipofu anatamani kuona. Hata Bartimayo aliposikia Yesu anapita, akaita kwa sauti, "Yesu mwana wa Daudi," si ndio? Alitamani kufanyaje? Kuona. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kuona kusiwe sababu ya kusindikiza macho mpaka alafu ukigeuka, ukitembea kidogo tena unaangalia, unaangalia nini? Yaani nataka kuangalia huku kumeshona, kumefanyaje? Hivi Yesu tungekuwa naye hapa, Yesu Kristo tungekuwa naye hapa, tunatembea naye, au wale waliotembea na Yesu. Hivi Yesu alikuwa anazungusha macho kwa wanawake, eh?
Hapana.
Sasa mwili wa Yesu ndio wewe. Haleluya!
Amen.
Mwili wa Yesu, chapa ya Kristo leo asiyoonekana ni nani?
Mimi.
Ni mimi, ni wewe. Ndio maana kuta vijana, kwa nini wanavaa katakei? Eh? Kwa nini wanavaa katakei? Vijana wanavaa katakei. Unajua kwa nini? Wewe msichana, si ndio? Ugeuze macho. Haleluya.
Amen.
Ugeuze katakei kwa ili ugeuze macho. Unaona?
Amen.
Yaani kuna kitu mwanamke ukiangalia hapa chini hapa, kile kilichoshuka, kile kilichoko ndani, kuna kitu ukiangalia, kuna kitu kinaingia kwako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na mwanamke au msichana, kwa nini shetani amefika mahali baada ya kuvaa nguo za adabu anavisha nguo za, yaani zile nguo za siri zilizokuwa zimeficha maungo, ameziondoa zile nguo, ameziweka nguo ambazo zina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua zile nguo za mwanamke, zile nguo za mwanaume kuvaa mwanaume, unajua sababu yake? Eh? Zile nguo za mwanaume kuvaa mwanamke, mnajua sababu yake? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Au mwanamke kuvaa nguo ndogo, kuvaa nguo fupi, kuvaa nguo iliyobana, mnajua sababu yake? Sababu yake amtongoze mwanaume. Sababu yake amshawishi. Yaani wewe, kwa sababu sifa ya mwanamke hawezi kumwambia mwanaume nakutaka. Haleluya.
Amen.
Sifa ya mwanamke, ukiona mwanamke anamwambia mwanaume nakutaka, yaani hilo ni ana pepo la ukahaba. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiona mwanamke anafatafata wanaume, walipo wanaume haogopi, huyu ana pepo la ngono. Kwa sababu wanaume ukiwasogelea hawakawi kukubadilikia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa akienda ana kanguo kadogo amebana, eh? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajua maana yake? Nitongoze, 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 nitongoze. Si unaniona? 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 Bwana Yesu apewe sifa. Ndivyo. Haleluya. Hutakwepa. Hutakwepa, maanake tayari umeshajifunua mwenyewe uchi kwamba sasa nakutaka, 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 nakutaka. Huyu hapa, huyu hapa utajifanya kama umtaki, lakini wa pili utajifanya umtaki, wa tatu utaingia genge. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Kwa hiyo tumekuja kanisani kuishi maisha matakatifu. Tuwe watu wa kweli, tuwe watu waaminifu. Musa alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu. Haleluya! Lazima uwe mwaminifu ili Hakuna Mungu, watu wanaosema kuna kuokoka, watu waseme haiwezekani mwanaume akakaa bila mwanamke, wapate kujifunza kuyaona kwako. Kwani kinachofanya hicho ni nini? Ni tamaa ikiwa ndani yako. Je, Roho wa Mungu akikaa ndani yako tamaa itatawala? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kama uenendi katika mwenendo wa utakatifu, hapa utakuwa unajitaabisha bure. Tunataka kama unaimba, imba kama mtakatifu. Kama unaomba, omba kama mtakatifu. Kama unahubiri, hubiri kama mtakatifu. Yaani mtu asiyekuwa na mawaa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Maana hizi nyimbo mnapoimba hapa, mnawaimbia watakatifu. Kwa hiyo na wewe uwe mtakatifu. Unapoomba maombi hapa, na unaomba kwa ajili ya utakatifu, na hawa wanaosikia wawe ni watakatifu. Hatutaki uombe halafu umejificha kwenye dhambi, ukija unaombea, uombe ukiwa mtakatifu, imba ukiwa mtakatifu. Haleluya. Hubiri ukiwa mtakatifu, fundisha ukiwa mtakatifu, kemea ukiwa mtakatifu, karipia ukiwa mtakatifu. Yaani utakatifu ndio ukaripie, utakatifu ndio uonye, utakatifu ndio ukemee, utakatifu ndio ufundishe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa ukiona utakatifu unakemea, ukiona utakatifu unaonya, ukiona utakatifu unapiga kelele, kuna kitu kimesafirishwa kuja kwake ambacho sio cha utakatifu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikiliza, hutaenda mbinguni kwa sababu wewe upo kwenye majumba ya ibada makubwa ya kifahari. Hutaenda mbinguni kwa sababu wale kule ni wengi sana. Hutaenda mbinguni kwa sababu wale kule wanaimba sana. Hutaenda mbinguni kwa njia hiyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama ni hivyo, basi wale wengi wangepona na Nuhu angekufa. Kama ni hivyo, basi Sodoma na Gomora ingepona, basi Lutu angefanyaje? Angekufa. Lakini maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema kwamba Bwana alimwona Nuhu kuwa ni mtu mwenye haki katika kizazi hiki. Anamwambia Mwanzo sura ya 7, ambia nimekuona wewe kuwa ni mtu mwenye haki katika kizazi hiki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa nini? Alijifunga kiuno chake, kama Petro anavyosema, vifungeni viuno vya nia zenu, viuno vya nia zenu. Unajua nia ya viuno ni usherati. Ndio maana wanaleta vile vinguo vyembamba wanavifunga, haleluya, ili kuonyesha nia ya nini? Nia ya kiuno. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nia, kusudi la nini kuvaa vile vinguo vidogo vyembamba? Kuonyesha maungo ya lamani ya maungo yako ya ndani ambayo ni siri. Tumeletwa kanisani, umeokoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Mwambie jirani yako umeokoka. Unajua sababu yake? Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema hapa, yanasema hivi. Petro wa kwanza sura ya 1 mstari wa 15 anasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. 16 anasema, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa aliyewaita ni nani?
Mtakatifu.
Kwa kuwa yeye ni Na ninyi iweni katika mienendo yenu Yote.
mtakatifu. watakatifu yote.
Sio eneo moja wewe ni mtakatifu, eneo lingine sio. Yaani kwa mfano nikisema nitaje Unajua kila kiungo cha mwili, kila kiungo cha mwili wako, kila kiungo cha mwili wako tabia zake zimeandikwa kwenye Biblia. Kila kiungo kinatakiwa kifanye tabia gani? Yaani kuanzia nywele imepewa tabia yake. Haleluya.
Amen.
Nywele ina tabia yake. Shingo imezungumziwa tabia yake. Macho yamezungumziwa, pua imezungumziwa tabia yake. Mdomo umezungumziwa tabia yake. Ulimi umezungumziwa tabia yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani hakuna kiungo ambacho Mungu hajakifunulia tabia zake. Kila kiungo, soma Biblia, utapata kiungo cha kuanzia kichwa mpaka kwenye wayo, tabia inayotakiwa kuwa. Kwa hiyo vitu hivi vyote vinatakiwa viwe kwenye mwenendo wa utakatifu. Haleluya.
Amen.
Ndio maana Biblia imekaza kusema hivi, fanyeni yote. Hajasema baadhi, anasema fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Je, unayoyafanya yapo kwenye utukufu wa Mungu? Unayoongea yana utukufu kwa Mungu? Ulize jirani yako, unayoongea yana utukufu kwa Mungu? Unayowaza yana utukufu kwa Mungu? Unayosoma yana utukufu kwa Mungu? Unayoyaandika yana utukufu kwa Mungu? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Je, matembezi yako unapotembea, je, kunampa Mungu utukufu? Unapoenda kuketi, je, unapokaa pana utukufu wa Mungu? Haleluya.
Amen.
Yaani kwamba Mungu anapata utukufu katika hayo unayofanya, katika hicho unachokitenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu mmoja aliniambia hivi, niweke nywele zangu piko ile nyeusi, yaani niondoe hizi mvi mvi, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini umri wangu haunifai kuwa na umvi.
Unafaa.
Umri wangu umefika kuwa na umvi. Mbona kule umvi asikuwepo? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani ukiona umvi jua umri umeshafanyaje?
Umeenda.
Ijapokuwa sio kila umvi zinasimama kwenye umri. Ila ndio maana unakuta hata ukiwa na umvi, cha kwanza kabisa, kwanza na kuangalia kwanza usoni na kupima uso, huyu uso wake unafanana kweli ni mtu mzima au la? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Au ukiwa na umvi za ovyo ovyo kwenye daladala haukupishi kiti. Kwenye kadamnasi ya watu haukupishi kiti cha kukaa. Yaani kwanza na kuangalia, alafu baadaye wale jamaa wametulia kwanza kimya, wanasikiliza sentensi za maneno yako, unaongea kama mtu mzima ama la, si ndio? Kwa hiyo wanaweza kuona kwamba kwa sababu sisi watakatifu wakati mwingine ni kwamba nyuso za ngozi zetu zinatufanya kama watoto, si ndio?
Amen.
Si ndio tulivyo? Yaani wewe ni mtu mzima kabisa, lakini umri wako, umbo lako na mng'avu wako unaonekana kama mtoto. Kama mtoto kwa sababu gani? Tunakula vitakatifu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Lakini sasa wanataka kupata ukweli, huyu mtu ni mtu mzima, wanataka kuangalia maneno nayo unayozungumza. Wanataka kuhakikisha, je, ni mtu mtulivu au ni mtu mkorofi korofi au ni mtu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini sasa huku kwenye utakatifu kunasema hivi, hakungojei wewe uwe mtu mzima. Amen.
Amen.
Amen. Twende Efeso. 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 Efeso, fungua Efeso 4. Kabla ya Efeso, kabla ya Efeso. Kabla ya Efeso. Kabla ya Efeso nimewahi kwenda mbele. Hebu tuende kwenye Petro hiyo hiyo. Petro. Petro hiyo wa kwanza sura ya 4. Petro wa kwanza sura ya 4.
Leo tumepata maandiko sana ya Petro wa kwanza sura ya 4. Petro wa kwanza tumeiona?
Amen.
Tumeiona?
Amen.
Haya, nikutajia mstari sasa. Mstari wa pili. Mstari wa pili tumeiona? Inasema tangu sasa. Oh. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inasema tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Unaona? Kwa hiyo kumbe walioko duniani, unajua kanisa sio watu wa kukaa wapi?
Duniani.
Hili ujue. Waisraeli no. Wa Misri. Wa Misri wao walifikiria Waisraeli watakuwa nao miaka yote, lakini hawakujua kwamba Waisraeli kwenda Misri ulikuwa ni mpango wa Mungu.
Yote.
Maana ukisoma Biblia inasema atawapeleka utumwani, alafu baadaye atakuja kuondoka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo hata kanisa liko hapa, liko kwa kitambo tu, lakini baadaye inafanyaje? Nakuja kuondolewa. Kwa hiyo kanisa sisi hapa ni wapitaji. Kanisa sisi hapa ni wageni. Dunia ya dhambi. Haleluya. Ni chukizo kwa watakatifu. Ni chukizo kwa wenye haki. Kwa hiyo wewe umeletwa katika jamii ya watakatifu. Umeletwa katika kuishi uwe mwenendo wa watakatifu. Biblia inasema sasa, tangu sasa. Mwambie jirani yako tangu sasa.
Tangu sasa.
Mwambie tena tangu sasa.
Tangu sasa.
Sasa ni lini? Unapoamini. Sasa ni lini? Unapookoka. Sasa ni lini? Unapobatizwa kwa jina la Yesu. Sasa ni lini? Unapokubali Yesu ni Mungu. Sasa ni lini? Unapomkubali Mungu ni mmoja tu. Sasa ni lini? Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tangu sasa, tangu sasa, tangu fahamu huo unaopata sasa. Haleluya.
Amen.
Usiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu. Uishi katika mapenzi ya nani? Ya Mungu. Je, unayoishi? Muulize jirani yako. Unayoyaishi yapo kwenye mapenzi ya Mungu au katika tamaa za wanadamu? Unaweza kusema huyu mchungaji anasemaje hapa? Kama katika tamaa za wanadamu, maana tusivae vizuri. Na maana tusinunue gari, tusinunue nyumba, tusijenge nyumba. Nunua gari katika mapenzi. Usitafute fedha kununua gari kupitia tamaa za wanadamu. Uhongwe na mibuzi huko, alafu unasema sasa napata gari. Kama ni hivyo bora ufe bila gari. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Uibe huko, udanganye huko, utapeli huko. Na Biblia inasema ole ajengaye nyumba juu ya dhambi, juu ya dhambi. Unaona, usijenge nyumba yako juu ya uovu. Yaani usikalie nyumba yako uovu. Ingia nyumba yako kwa neema. Ikalie nyumba yako neema ikae ndani.
Amen.
Ukijenga nyumba yako kwa uovu, ukijenga nyumba yako kwa dhambi, utakapokuwa unalala ile nyumba itakusuta. Mapepo yatasema ndani ya nyumba ile. Kila siku utasema niombeeni nyumba. Wewe umefanya agano na kuzimu. Hayatatoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima kila jambo fanye kwa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Nyinyi mnaosoma shuleni, mwenzako ana akili sana, wewe unakazana kusoma, unakazana kukaa katika hali ya kumtafuta. Unajua ukitaka kupata akili, kama unafanya ibada vizuri, kama unamcha Mungu vizuri, kama ni mtoto wa kutii, kama ni mtoto wa kusikia, kama ni mtoto mwema, kama ni mtoto mwaminifu, hata darasani Mungu atakuinua. Atakuinua. Haleluya.
Amen.
Atakuinua. Amen.
Amen.
Kwa nini atakuinua? Kwa sababu kwanza sifa yako ya upole, sifa yako ya utii na adabu, sifa yako ya kila mtu atakupenda. Kila mtu atakuombea. Haleluya.
Amen.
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 Amen. Haleluya. Lakini ukiwa jeuri, kila mtu atakukasirikia. Kila mtu atakusema vibaya. Kila mtu atakung'ong'a. Utembee kwa baraka.
Unatakiwa utembee kwa baraka. Lakini utembee nyuma wanakusema mema. Sio unatembea nyuma na kusema vibaya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo tangu sasa usiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Tatu inasema maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya, unaona? Kwa hiyo kumbe kuna mapenzi ya mataifa. Haleluya.
Amen.
Wakati ule kabla hujaokolewa. Kama unapenda usharati inatosha sasa. Kama ulipenda ulevi inatosha. Kama ulikuwa ni mwizi inatosha sasa. Kama ulikuwa ni mgomvi inatosha sasa. Kama ulikuwa mshirikina inatosha sasa. Kama ulikuwa ni mchawi inatosha sasa. Kama ulikuwa ni jambazi inatosha sasa. Kama ulikuwa kahaba inatosha sasa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanani? Za wanadamu, inatosha. Biblia inasema, je, ulipata faida gani? Ulipata faida gani ulipokuyatenda hayo wakati ule? Kuna faida, kuna hasara.
Hasara.
Ni hasara. Mwambie jirani yako, tangu sasa inatosha. Kama ulikuwa ni mwongo inatosha. Kama ulikuwa ni tapeli inatosha. Kama ulikuwa ni mwizi inatosha.
Inatosha.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, mwambie kijana mwenzako inatosha. Kama ulikuwa ni mkaidi inatosha. Maana katika Yesu hatutaki kuwa wakaidi. Katika Yesu hatutaki kuwa watukutu. Tunataka watu watulivu. Kama ulikuwa ni mtukutu, kama ulikuwa unapiga mama, kama unapiga baba, kama unatukana mama, kama unatukana baba, inatosha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama ulikuwa unaiba vitu vya mzazi ukasema kwa sababu nilikuwa siibi watu wengine, hata nilikuwa namwambia mama na baba, sio dhambi, inatosha, ni dhambi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana wa mataifa wanafanya hayo. Lakini Biblia inasema, tatu, maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi. Sasa ufisadi ni jumla ya matendo yote mabaya. Ukisikia mtu fisadi, maana yake ni mtu mbaya, yaani mwizi, tapeli, jangili, muuaji. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani mtu yote mwenye sifa mbaya, jumla yake anaingia kwenye neno fisadi. Kwani hawapo makanisani mafisadi?
Wapo.
Niweke jirani yako, wewe sio fisadi. Kwani watu waliokoka watapeli? Fisadi wewe, kama unatapeli, fisadi. Maana fisadi inafanya mambo kwa siri siri. Linafanya uzinzi kwa siri siri. Haleluya.
Amen.
Amevaa nguo ndefu, hajapaka rangi, amepaka hajapaka ina, lakini ni fisadi la siri kwa siri. Linafunika dhambi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siku Mungu ataifunua dhambi yako. Ataiweka
Wazi.
Si mnajua mtu anayefunuliwa ubaya wake unakuja kuonekana hali yake inavyokuwa.
Baya.
Hutapenda kuonana na watu, utajificha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si mnaona kule kwenye TV wale watu wanaenda mahakamani wamefanya mambo ya ovyo, wanafunga, wanaziba nyuso zao, waandishi wa habari wasipige nini? Wanaficha kwa magazeti, kwa nguo, lakini hata kwa nguo wewe ni fisadi. Hata ufiche gazeti wewe ni fisadi. Hata ufanyaje sheria imeshakubamba. Haleluya.
Amen.
Na Bwana Yesu atakubamba. Mwambie jirani yako, tangu sasa usiishi katika tamaa za wanadamu. Biblia inasema usiishi katika tamaa za wanadamu, kwa maana ya kwamba usienende katika ufisadi, Na tamaa na ulevi na karamu za urafi, si ndio? Eh? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwambie jirani yako, wewe ulewi, wewe hunywi pombe, wewe hunywi mvinyo uliochanganyika, Hmm? Wewe huna macho mekundu, eh? Wewe huna migumo, maana mlevi ana migumo sana. Ukiongea neno likiingia, Ukiona mtu anaongea ongea, ndio huyu iko roho ya ulevi ndani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Karamu za ulafi.
Ulafi.
Jamani, mnazijua karamu za ulafi? Eh? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna masherehe sasa hivi ya ajabu ajabu mengi sana ambayo masherehe ukiyaendea yanaharibu utakatifu wako, maana yana michezo, eh? Tetema si tetema, sio yana michezo, sio mandambwanda, sio manini. Utaona vitu vya hovyo hovyo kwa sababu tu wewe ni mlafi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio wanatoa mtoto ndani, sijui wanamtoa sijui mwali, sijui kuna siku na nini, sijui kuna kipaimara, sijui kuna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukienda huko utakutana na matetema. Utakutana na mandambwanda, maana kuna watu wanacheza hovyo, mambo ya siri, mambo ya chumbani huko, na wewe mtoto pale, maana yake umeenda kufundishwa usharati.